Bwana Yesu asifiwe. Uliye na Biblia tufungue Hagai mstari wa kwanza na kuendelea. Hagai mstari wa kwanza na kuendelea. Hagai mstari wa kwanza na kuendelea, neno la Bwana linasema, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana likamjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa kusema, huu si wakati utupasao kuja, huu si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ni wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa ya hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Haleluya. Mwambie mwenzio kwamba mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mmekula lakini hamshibi. Mmekunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Haleluya. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, tafakarini njia zenu, pandeni mlimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahi, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mstari wa 9, mlitazamia vingi, mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani vikapeperushwa. Kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu iliyokuwa katika hali ya kuharibika, ambapo ninyi mlikimbilia kila mtu nyumbani kwake. Haleluya. Neno la Bwana lilimjia Hagai na kuambia wana wa Israeli. Haleluya. Kwamba mmepanda mbegu nyingi lakini mnavuna vichache, mnavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi. Haleluya. Mnakula lakini hamshibi, mnajivika lakini hamwezi kuvikwa. Haleluya. Kwa nini? Unakuta mtu anapata mshahara kabisa, anafanya kazi vizuri kabisa, lakini licha ya kazi anayokuwa anaifanya, matumaini yanakuwa madogo ya kile kazi anayokuwa anaifanya. Kwa nini? Anashindwa kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Haleluya. Ukisoma Ufunuo 2:10 inasema tumeitwa kuwa waaminifu hata kufa. Ukiwa mwaminifu mbele za Bwana, Bwana naye anakuwa mwaminifu kwako. Usipokuwa mwaminifu mbele za Bwana, Bwana naye anakuwa si mwaminifu katika upande wako. Haleluya. Ndio maana anasema, ni nani aliyenipa nisimpe? Usipompa Bwana kile kidogo ambacho ulizania kwamba unacho, Bwana anakipeperusha. Haleluya. Lengo la Bwana ambao sema pandeni mlimani Kalete miti. Miti inawezekana mlima wa mtu ikawa ndio kazi yako. Kazi yako ile ndio mlima wako huo. Na mlima wako inaweza ikawa ni sementi, mchanga na kila kitu ambacho Mungu amekujalia kutoa. Ukisha mtolea Bwana, anasema naye Bwana atafurahi, naye Bwana atatukuzwa. Tunajua kabisa Bwana anahitaji kujitukuza kupitia wewe. Mwambie mwenzio, Bwana anahitaji kutukuzwa kupitia mimi. Bwana anahitaji aonekane kupitia mimi. Bwana anahitaji ajulikane kupitia mimi. Haleluya. Watu wote kwenye Biblia waliojitoa mbele za Bwana, hata kwenye dunia hii, yeyote aliyejitoa pasina kutazamia kitu, kuna nguvu kubwa katika kujitoa. Ukishajitoa hata kwa mtu yoyote yule kwa uaminifu kabisa, maana Baba anatufundisha kila siku, wanadamu wanatafuta watu waaminifu na Mungu pia anatafuta watu waaminifu. Haleluya. Kwa hiyo ukijitoa mbele za Bwana kwa kila kitu ulicho nacho, Mungu hawezi kukuacha kama ulivyokuwa. Haleluya. Kupitia sadaka hii ya ujenzi, haleluya, Biblia inasema ile miaka iliyoliwa na madumanu na tunutu, haleluya, iliyoliwa na nzige inakwenda kurudishwa kupitia sadaka hii. Haleluya. Ukitazama Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza, Isaya alipata ujumbe huu kwamba Hezekia umri wake wa kuishi umefika kutoka kwa Mungu. Lakini kupitia Hezekia mambo aliyoyafanya yaliyo mema mbele za Mungu, aliyoyafanya yaliyo mema mbele za Mungu, kupitia sadaka hiyo hiyo ya ujenzi, hiyo hiyo ya ujenzi unaitoa wewe, hiyo hiyo sadaka ambayo Hezekia alimjengea Mungu, hiyo hiyo sadaka ambayo Hezekia aliweza kufanya mambo makuu, akamkumbusha Mungu kwamba Mungu, nawezaje kufa kwa hii kwa wakati nimefanya mambo makuu? Kwa sababu alimlilia Mungu. Hezekia asingeweza kufanya mambo makubwa kwa Mungu kwa wakati hizo. Inawezekana hata miaka ambayo Mungu alimuongezea 15 isingeweza. Haleluya. Lakini kwa sababu Hezekia alifanya yaliyo mema machoni pa Mungu, alivyofanya yaliyo mema machoni kwa Mungu, Mungu akaweza kumpa hitaji lake. Na wewe unakumbushwa kwamba siku ya leo kupitia mambo unayomtolea Mungu, kupitia sadaka yako hii, unaweza ukamjulisha, ukamkumbusha Mungu kwamba Mungu, nimefanya mambo haya, nimefanya 1 2 3, nahitaji mambo yangu yabadilike. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana maandiko yanasema chochote ambacho kimepotea cha mtu, chochote ambacho kimepotea, kama biashara iliyopotea, kama masomo ya mtu yamepotea, yanakwenda kurudi. Tusimame kwa ajili ya kumtolea Mungu wetu. Nitaomba. Tusimame. Baba Mungu, tunakuja mbele zako, maana wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa katika roho na pia kweli. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa katika roho na pia kweli. Mungu wa mbinguni, tunakuja mbele zako. Tunakuja mbele zako Bwana, tunahitaji kupitia sadaka hii ya ujenzi, mifuko ya mtu iliyokuwa inadondosha mshahara anaokuwa anaupata, fedha ya mtu iliyokuwa inapotea, kupitia sadaka hii ya Mungu, tunaomba ukamjalie neema ya kuweza kutunzika tena katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, ile miaka iliyoliwa na manumanu na tunutu, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na shetani, Baba wa mbinguni, tunaomba yakarudishwe. Masomo ya mtu, biashara ya mtu, kazi ya mtu ikarudie Bwana kupitia sadaka hii ya ujenzi katika jina la Yesu Kristo. Akiguswa Bwana, ukalinde vya nyumbani mwake visipotee, Ukalinde mbegu yake atakayopanda ikakue na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu umesema utamkemea yule alaye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunaomba ikawe hivyo kwetu, na kila mtu aseme amen.
Amen.